Karibu tena kwenye Sports Recap katika siku nyingine tena Jumanne, siku nzuri sana ya kuendelea kukuletea yale ya kimichezo kupitia Sports Recap ya FGA TV. Nami ni Kiepo Benedicto kama ilivyo ada, na leo ni amerejea chambuzi la wachambuzi Mohamed Kisebengo Mogado. Tutakuwa naye hapa katika dakika zote tukijadili yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Mimi ni Kiepo Benedicto. Kubwa zaidi tutakwenda kuangalia bwana, huko Jangwani kuna fukuta kwelikweli. Yanga kulivyo sasa, likitoka hili linakuja hili, likitoka lile linakuja hili. Huko Jangwani heka heka ziko nyingi sana, tutakwenda kuyatazama kwa karibu kabisa yale yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kubwa zaidi kimataifa ni namna ambavyo klabu ya TP Mazembe iko katika hatari kubwa ya kukosa michezo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League, kama ambavyo tunatarajia siku chache usoni michezo ya hatua ya makundi anze, lakini kuna sintofahamu imetokea ndani ya klabu ya TP Mazembe, tutakuja pia kuangazia. Yapo mengi, hayo ni machache tu ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Yapo mengi zaidi ambayo tutakwenda kuyatazama ndani ya Sports Recap ya FGA TV. Kama ambavyo nimetoka kumjulisha mtazamaji FGA TV, tunayo mengi sana tumemwandalia katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi ni heka heka ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Matoka wamepoteza mchezo wao mbele ya Tabora United 3-1. Basi kuna heka heka nyingi ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Miongoni mwa heka heka ambazo kwa sasa zinatembea sana mjini ilikuwa ni juu ya Master Gamondi, kocha wa klabu ya Yanga, kuachana na Yanga, lakini kama zimezimwa hivi na Gamondi Master jana tumemuona akiwa kwenye gym session.
Naamini kwanza hapo kuna scenarios mbili kwenye hicho ulichokiongea.
Yes.
Yes, ya kwanza ni zilikuwa hizo tetesi za Yanga baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Tabora United. Kweli kikao kizito kilikaa somewhere hivi hoteli fulani, na kilikuwa kikao kidogo kirefu ambacho kilitoka na maamuzi magumu, lakini kwa klabu kama Young Africans unategemea lazima afanye kitu kama kile.
Yes.
Unajua ametoka kupoteza mechi mbili mfululizo, yes, mechi ya kwanza dhidi ya Azam, mechi ya pili dhidi ya Tabora United.
Mfululizo. Tabora United.
Wangetoka tu kupoteza mechi dhidi ya Azam alafu inafuata labda wangeshinda, aidha wangesare, isingekuwa story. Au labda baada ya mechi na Azam wangeenda labda kukutana na timu nyingine. Yaani tuchukulie mfano labda zile tatu Young Africans angekuwa amefungwa labda na Pyramids, angekuwa amefungwa na likes of Wydad, Al Ahly, isingekuwa story kwa sababu quality.
Yes. Hilal, yes.
Lakini kilichowafanya wa react vile, wamefungwa na Tabora United. Tabora United ambayo without, yani bila kuwakosea Tabora United heshima, lakini Tabora United wamezidiwa kila kitu na Young Africans.
Yeah, yes.
Yani kuanzia kwenye uwekezaji, ubora wa wachezaji na kila kitu. Lakini yani kwenye kila kitu yani Tabora United imezidiwa na Young Africans, huo ndo ukweli.
Hata kwenye msimamo pia, msimamo unaongea.
Japokuwa na dadangu Christina Mwagala yupo pale, lakini huu mwenyewe ukweli anauelewa.
Ama hawezi kuelewa. Alisema kwamba kama wameona wamehisi kama tofauti, waombe tena mechi.
Waombe tena mechi. Mimi naamini wangeomba tena mechi basi matokeo angeyapata, nafikiri Mwagala angezikimbia mic. Ya, lakini ukija kuangalia the way ambavyo Tabora United wali approach ile mechi ni kwamba wao walifanya vitu sahihi, alafu Yanga walifanya vitu vya msingi. Ndio tofauti ulianzia hapo. Kwa mtu ambaye atenge muda wake alafu airudie tena mechi ya Tabora United dhidi ya Young Africans, ukitoa yale magoli matatu ya Tabora United na the way ambavyo walikuwa na defend, hakuna kitu kingine kizuri Tabora likifanya kwenye ule mchezo, kwa sababu ukija kuangalia magoli yote matatu nafikiri yamepatikana kwenye counter attack, kwenye counter play.
Walikuwa wanakifanya.
Young Africans wanaenda kushambulia kwenye turnovers, Tabora United wakichukua mpira wanaona wanaikuta rest defense ya Yanga iko hovyo kabisa. Njoo kuja angalia goli la tatu. Young Africans wanatoka wao kushambulia, inapigwa counter mpaka ule mpira unaenda kumfikia alikuwa Yakuba Sonyi kule pembeni, kabla anapiga mali ya kwanza, na nafikiri yule ni Bakari Nondo ndo ana block ule mpira.
Yes, Yakubu.
Then angalia nyuma, kuna wachezaji takriban watatu wa Tabora United wako free. Yani acha yule ambaye aliyefunga ile goli, ule mpira pia ungempita nyuma yake kuna mchezaji mwingine wa Tabora naye alikuwa yuko free kwenye position nzuri.
Yuko free kabisa.
Alafu angalia nje ya box, unaona kuna wachezaji watatu kama sikosea wa Young Africans wako free, yani wanakabia kwa macho. Angalia goli la pili, angalia goli la kwanza. Kwa hiyo ni kama tu Young Africans walishindwa kutafuta solution nzuri ndani ya kiwanja. Hapo kocha Miguel Gamondi tumtoe. Kwani baada ya ile mchezo nafikiri watu wengi wakaanza kumnyoshea vidole Miguel Gamondi. Lakini Djigui Diarra kwenye ile mechi watu walimuonaje? Performance yake ilikuwa ni ya namna gani?
Performance yake. Alafu watu hawaisemi hiyo.
Watu hawaizungumzi kwa sababu angalia magoli yote matatu.
Djigui Diarra ni kama tu alikuwa anayasindikiza kwa macho.
Yes.
Goli la kwanza la FM Chikola, yes, utamsifia mpigaji. Yeah, alistrike vizuri, alichagua engo yake vizuri, lakini Diarra alikuwa kwenye position sahihi.
Mpigaji. Reaction yake Diarra.
Yani apart from reaction tu alikuwa kwenye eneo sahihi kwa wakati ule, kwa sababu alitoka mbele hatua takriban mbili, aliliacha goli sehemu ambayo tayari mshambuliaji amekusogelea.
Okay.
Ina maana tegemea chochote, anaweza akapiga mpira ukaenda moja kwa moja, ukareflect kwa beki ukaingia. Kwa hiyo ni lazima goalkeeper uwe karibu na goli lako, kwa chochote kitakachotokea uweze kureact kwa haraka.
Sawa sawa.
Lakini pia nafikiri Young Africans walishindwa wao wenyewe wachezaji kama wachezaji kutafuta solution. Unajua ukishacheza na timu ambayo ipo kwenye low block, kuna njia mbili tu za kupata matokeo. Either tumia mapana ya uwanja. Kwenye mapana ya uwanja maana yake nini? Piga sana cross. Lakini solution ya cross ilishafeli. Kwa sababu gani? Angalia the way ambavyo Tabora United walikuwa comfortable. Kila mipira inayopigwa, aerial balls nyingi, Tabora United wao ndo waliziwin kuliko Young Africans.
Unakuwa kwanza wao.
Kwa hiyo option ya kutumia crosses ilikuwa tayari ishafeli. Una option ya pili iliyobakia, tafuta set pieces. Kitu ambacho nafikiri hii ni njia ambayo vilabu vingi sana kwenye ligi yetu kwa muda mrefu ni kama hawaitumii. Yaani angalia hata kona, timu inaweza kapata kona hata 7.
Yeah, of course. Afu wasifunge hata goli moja, huwezi kuona.
Lakini yani hata ile papatu papatu yani huoni, yani zinapigwa tu kona like okay tumepata kona tuende tukapiga iishe. Lakini hii nayo ni mbinu nyingine ya kutafuta magoli. Set pieces, ukiuliza wapigaji wazuri wa foul hapa kwenye ligi yetu utaanza kuwadonoa, yani hata wale ambao tunaamini ni wazuri nao wamekuwa wabahatishaji pia.
Wanahesabika sana wazuri. Yeah.
Lakini kitu kingine nafikiri Babu Kajo alitafuta solution yake binafsi, piga nje ya box.
Piga nje ya box.
Yaani wao si wamezuia ndani, piga nje ya box.
Wewe piga nje.
Yeah, mpira unaweza kumgonga beki wao ukaingia. Yani kuna chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu ukishasogea kwenye zone 14, kitaalam tunaita golden zone, moja kati ya zone ambayo magoli mengi yanatoka.
Yes.
Unajua ule uwanja ukiukatakata vizuri unapata vyumba takriban 18.
Yes.
Hii itakuja kuidadavua siku nyingine.
Itakuja siku nyingine, yes.
Lakini kwenye zone 14 ndo asilimia kubwa ya magoli duniani yanapotokea pale.
Ndio yanatokea pale.
Tafuta mashambulizi, fanya vizuri. Mimi naamini kwenye haya matokeo ya hizi game mbili, Young Africans walistahili kweli kupoteza kulingana na performance za wachezaji, kwa sababu ukija kuangalia Aziz Ki bado performance yake inakuwa iko chini. Kwenye mchezo dhidi ya Tabora alikosa penalti ambayo walau ingeweza kurudisha Young Africans mchezoni, lakini pia unamzungumzia mtu kama Musonda, dakika za awali kabisa alipata 1v1 dhidi ya goalkeeper, lakini makadirio hayakuwa mazuri na kuna nafasi nyingi ya Young Africans walizikosa.
Akakosa.
So mimi naamini Miguel Gamondi bado sio tatizo la moja kwa moja.
Okay. Lakini hapo hapo maswali ya watu wengi ni kwamba kwa nini ana opti kumtumia Dennis Nkane ambaye kiasili sio mlinzi, ambaye pengine mlinzi asilia ni Kibwana Shomari, yuko fiti bila shaka, na viongozi hapo pia kidogo walitia ugumu. Kwa nini una opt kumtumia Nkane ambaye sio eneo lake la asili na yupo Kibwana Shomari ambaye pengine ni bora kwenye kuzuia? Ni eneo ambayo kidogo pia hata mashabiki pia wanachanganyikiwa, wanaona kabisa Gamondi hawatendei haki.
Unajua Kiepo, muda mwingine inakuwa ni rahisi sana kuhoji au kutoa maamuzi. Unajua nafasi ambazo wako makocha ni ngumu sana, lakini kuna muda kwa kuwa sisi tupo kwenye vipaza huku tunazungumza, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kusema kile chochote ambacho kinapopa vichwani kwetu, lakini tukiwekwa sisi tukae sehemu za maamuzi ya makocha, kuna ugumu tutauona.
Yes. Sisi tuko nje tunazungumza tunaona.
Kibwana Shomari, kwa nini watu wanahoji baada ya Young Africans kupoteza game mbili? Huko nyuma kwa nini watu walikuwa hawaulizi kwamba kile ambacho Gamondi alikuwa anakitaka au watu walikuwa wanakiona? Lakini kwenye hizi game mbili ni kama watu wanaona tofauti.
Sawa sawa.
No, haiko hivyo. Mimi napenda kuheshimu maamuzi ya kocha pia.
Sasa hapo kwenye hizi game mbili, kwa mfano game ya Tabora ambao ulikuwa unakosa baadhi ya wachezaji muhimu kabisa, tuseme tuzungumze katika scenario kama hiyo, unakosa wachezaji muhimu, au ni wakati wa kumtumia huyu ambaye unahisi pengine angekusaidia? Yaani tuzungumze kwenye mantiki ile kwamba Kibwana Shomari ana kitu gani, tuseme Dennis Nkane ana kitu gani cha ziada cha kumfanya Kibwana Shomari akakaa bench? Wewe ni mwalimu, yaani tuzungumze sasa, wewe Mogado ni mwalimu, una Kibwana Shomari hapa, una Dennis Nkane hapa.
Sasa mimi nikiwa mwalimu na maana nitakuwa na philosophy za tofauti na Miguel Gamondi. Unajua hapa tunapozungumza ni machaguzi. Yaani kwa mfano mtu akuulize kwa nini labda umenunua IST hujanunua Vitz? Yaani hiyo ni wewe, kila mtu ana mapenzi yake bwana. Nimenunua gari hili kwa sababu 1 2 3, lakini mimi pia ningeenda kununua gari labda huenda nikachukua Toyota Crown kwa sababu yana fit mapenzi yangu mimi nao yataka, si ndio? Kwa hiyo kwa Gamondi nafikiri labda kocha Gamondi mwenyewe ndo anaweza akatupa jibu sahihi kwenye hichi, kwa nini hamtumii Kibwana Shomari, kwa sababu performance ya Kibwana tunaijua tokea alivyokuwepo Profesa Nabi, alikuwa anafanya vizuri na watu tukaona tofauti, mpaka alikuwa anagombania namba na wachezaji wengi wa kigeni na alikuwa anapata nafasi, lakini ghafla alivyokuja kocha Miguel Gamondi tayari watu tukaanza kumsahau Kibwana Shomari.
Amtumii Kibwana. Nabi.
Hiyo ni kawaida, yani kuna wachezaji wengi washapoteza nafasi baada ya mabadiliko ya makocha.
Sababu ya Makocha wakija basi mambo yanabadilika.
Yeah. Yani huyu hafiti mfumo wa kocha huyu, lakini huyu anafiti mfumo wa kocha huyu.
Kocha huyo.
So mimi naamini kwa nini labda Gamondi anamtumia Kibwana, anamtumia labda Nkane na wengine anawapa nafasi kuliko Kibwana Shomari. Kwa upande wake yeye anaona ni sahihi, na yes imemlipa. Yani ni alama ngapi ambazo Gamondi amezichukua bila kuwa na Kibwana, alafu tukompare na alama ngapi Gamondi hajazichukua bila kuwa na Kibwana, alafu tukaende mezani tuongee.
Bila Kibwana. Kibwana.
Ndio maana nakwambia ni kuna muda inakuwa rahisi sana kuongea vitu vingi tukikaa labda kwenye meza za uchambuzi hivi, vijiwe vyetu vya WhatsApp, vijiwe vya kahawa, lakini ukiwekwa nafasi ya kocha ni nafasi ngumu sana, kwa sababu kocha ndio yuko na wachezaji uwanja wa mazoezi, kocha sijui gym session, kocha anakaa na wachezaji, yeye ndo anajua kila kitu.
Muda wote.
Mimi siamini kwamba kuna kocha ambaye ataacha mchezaji mzuri nje, mchezaji ambaye anajua huyu akiingia atamnipa matokeo, alafu akampanga mchezaji ambaye hatompa chochote. Yani hakuna kocha huyo duniani.
Okay.
Kila kocha atataka mpange mchezaji ambaye anajua huyu mchezaji akiingia anakuwa X factor, atanisaidia mimi kwa namna moja au kwa namna nyingine.
Sawa, pengine nikubaliane na Mo Gado kwa scenario kama hiyo, namna ambavyo amezungumza juu ya kuanza kati ya Kibwana Shomari na Dennis Nkane. Bila shaka mashabiki wa Yanga pia mnaweza mkawa na fikra zenu, mnaweza pia kutuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii huko, na sisi tutapita siku moja kuona maoni yenu ambayo mmekuwa mkituandikia huko. Nikusii tu usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Bado tupo hapa kukupa vitu vingi kutoka Jangwani, kama ambavyo nimekujuza huko bwana, kuna mambo mengi yanaendelea huku na huku. Kabla mambo ya Gamondi hayajapoa bwana, akajitokeza mtu El Bugatti Haji Sunday Manara akaja kuporomosha mambo bwana, mara haelewani na Engineer Hersi, mara Gamondi alimwambia mimi sikupendi, mara mambo mengi sana ambayo aliyazungumza Haji Manara. Actually watu wengi wanasema kwamba Haji Manara amekuja kuzima hizi taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea, taarifa mbaya za Yanga. Tukumbuke Young Africans kwa siku hizi karibuni wamehusishwa na vitu vingi, kuondoka kwa Gamondi, kukutwa na sindano kwenye vyombo vya kubadilishia nguo, kwa mambo ni mengi sana yametokea tokea hapa katikati. Kwa hiyo wanasema kwamba Haji Manara kuja kuzungumza hizi habari kwa wakati huu ni kama amekuja kuzima yale ambayo yanaendelea ndani ya Yanga.
Unajua mi kwanza Manara binafsi namuitaga mtu bingwa.
Mtu sana yule anakuja kubadilisha game, napindua meza dakika za jioni.
Yani mimi binafsi Haji Manara namuitaga mtu bingwa. Kwa nini? Unajua tukifuatilia scenarios za Haji Manara alizopitia hapa katikati, hizi sintofahamu, kufungiwa, kufanya, yani kuna visanga vingi sana Manara amekutana navyo, alafu angekuwa ni mtu mwingine tayari kwenye football tushamsahau.
Ni yes. Angeshapotea.
That's why mimi Manara namuita mtu bingwa. Tukirudi nyuma kidogo, ni Haji Manara ambaye alisema Barbara ndo alisababisha ondoke kwenye klabu ya Simba.
Oh.
Alafu siku zilivyoenda mbele ni Haji Manara ambaye alitoka tena akasema ni Try Again ndo aliyemsababisha aondoke Simba.
Niliondoka kwa sababu ya Try Again.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kucheza na audience. Unajua mi binafsi nasema kwamba kwenye football ya Tanzania sijaona damage controller mzuri kama Haji Manara.
Yes. Haji Manara.
Kwenye football ya Tanzania sijaona propagandist mzuri kama Haji Manara. Unajua hapa katikati kidogo tukirudi kwenye geopolitics, siasa kidogo za kimabara, nataka niwapitishe huko watu waelewe kitu.
Yes.
Miezi 9 nyuma, kuna moja kati ya interview ilifanyika kubwa sana. Ilichukua takriban masaa 2 hivi na dakika kadhaa. Ilimhusisha moja kati ya wanahabari nguli sana duniani ya Marekani, anaitwa Tucker Carlson.
Yeah.
Alifanya na Vladimir Putin. Na hii interview ilikuja baada ya wadau wengi, watu wengi sana kufuatilia issue za siasa kusema kwa nini tunasikia upande mmoja tu. Yaani habari zilikuwa zinatoka upande mmoja tu. Kwa nini hatusikii kutoka kwa upande wa Putin? Putin anaongea nini kuhusu hichi ambacho kinaendelea?
Yeah.
Then kwenye ile interview, nafikiri Tucker Carlson homework yake alifanya vizuri, lakini pia hakujua kwamba mtu anaenda kuzungumza naye pia apart from kuwa rais, lakini pia na yeye ni propagandist mzuri sana, ni mtu ambaye anaelewa.
Mzuri sana.
Kwa hiyo lengo la ile interview, Putin alishaelewa mapema kwamba hapa sasa wanataka mimi nizungumze alafu niache loophole wapate pa kunipigia.
Wapate, yes.
So Putin akajua siongei na Tucker Carlson, naongea na mataifa yote ambayo yako against mimi, naongea na mataifa yote ambayo hayaamini mimi ambacho hichi ninachokifanya kwamba ni sahihi.
Yeah.
So Putin akati anaulizwa swali la kwanza alitumia takriban dakika 30 hivi mpaka 45 akawa anaelezea historia ya Urusi kwamba huyu mtu naongea naye hichi ninachokiongea ninakijua.
Yeah.
Yaani na speaking about Urusi, sio kwamba Urusi ni nchi ambayo nimeikutia, no. Ninaijua Urusi tokea miaka ya Soviet huko.
Naifahamu vizuri.
Kwa hiyo ikafika kipindi kwamba Tucker Carlson akahisi kwamba Putin ni kama anapoteza muda, lakini no, Putin alimuonyesha kwamba hichi ninachokizungumza nakijua na hicho ambacho mmekipanga pia nakifahamu.
Nakijua.
Kwa hiyo tubaki kwenye misingi ya interview.
Yeah.
Though interview ilienda vizuri. So tukirudi, kwa nini nimeanzia huku kwa Tucker Carlson na Putin, Haji Manara ni kama nilivyosema awali, ni moja kati ya damage controller mzuri. Hapa katikati Young Africans wamepitia vitu vingi.
Mambo mengi sana.
Yes, haya matokeo mawili sio mazuri, then kuna zile video clips zilivuja, sijui ya zikaonekana sindano, chupa za maji na nini.
Sambaa, yes. Mara watu wakimwaga mwaga dawa getini, yeah.
Yes, wakimwaga dawa getini hapa katikati pia ukasikia sijui Gamondi. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali ya hewa fulani hivi ambayo ilikuwa haiko sawa. Then timu imetoka kupoteza. So tunafanyaje? Kwa hiyo call 911.
Msaada.
Piga simu ya dharura. Haji Manara amejua kuchagua kituo sahihi cha kwenda kufanya propaganda yake.
Yeah, of course. Na ni sehemu kubwa.
Ni sehemu kubwa. Kwa hiyo anajua hii lazima itaenda.
Itaenda na itafika.
Haji Manara amejua kuchagua wahusika kwenye story yake.
Yes.
Sijui kama mtu kitu amekinotice.
Kacheza na wale wale.
Yaani amecheza kwa sababu moja kati ya sifa ya kuwa propaganda mzuri, lazima ujiweke wewe kwenye story.
Yeah.
Yaani lazima wewe mwenyewe ujihusishe kwenye story. Ndio maana tukifuatilia kuna baadhi ya wanasiasa walishawahi kujiteka huko duniani.
Yeah, of course.
Yaani kuna wanasiasa, yani kuna fanya vitu ambavyo vinakuhusisha wewe, yeah, ili watu waweze kuelewa story yako kwa urahisi.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ndio maana utasikia sijui sijawasiliana na rais wa Yanga kwa miezi takriban miwili, mara sijui kocha Miguel Gamondi sina ushikaji naye.
Sina ushikaji naye
So baada ya ile interview kuisha, nini ambacho kilitokea? Watu wakaacha kuongelea kuhusu matokeo ya Yanga, watu wakaacha kuongelea sijui kuhusu zile video clips, kuhusu Gamondi kuondoka, watu wakarudi sasa kwa Haji Manara.
kuhusu Gamondi kuondoka. Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo watu walishtuka ni Haji Manara kusema kwamba GSM anamlipa pesa kubwa sana kwa mwezi kuliko mchezaji yeyote ndani ya klabu ya Yanga. Watu walijaribu kuwaza kama Aziz Ki analipa milioni 30 kwa mwezi, Manara analipwa shilingi ngapi?
Unajua sasa watu hapo binafsi pia inabidi waelewe. Apart from vitu vyote labda hivyo vya Manara, pia Manara unajua ni ambassador ya baadhi ya bidhaa za GSM na vitu vingine.
Ni ambassador ndio GSM, GSM.
So huenda ikawa ni kweli, yani akikusanya kote na huku na nini na nini, huenda ikawa inafika.
Akicorrect, akikusanya kote, anafika pale, anapita.
Huenda kwa sababu unajua kwa brand ya Manara, legacy yake, heshima yake aliyoiweka, anaelewa vitu vingi.
Alafu yule si mtoto wa mjini yule.
Yani kwa moja moja akijumlisha ni kitu ambacho mimi binafsi hakikunishangaza, huenda ikawa kinawezekana kwa asilimia kubwa.
Yeah, of course.
Lakini turudi pale pale, baada sasa ya kufanya hivyo vitu vyote, watu wakatoka kuizungumzia Yanga wakaanza kumzungumzia Haji Manara, kitu ambacho kilikuwa kinahitajika.
Haji Manara alifanikiwa.
Amefanikiwa kwa asilimia kubwa, na mara zote Haji anapoenda kufanya propaganda zake huwa zinafanikiwa kwa sababu anajua kucheza na audience.
Yes.
Unajua tayari Haji amekaa muda mrefu kwenye football ya Tanzania, anajua hawa mashabiki wanahitaji nini, kwa sababu kuna muda ukimsikiliza Haji anaongea zile kauli ambazo mashabiki wale oya oya wanataka wazisikie, anawabeba.
Kwenye football, yes, of course. Wanatamani yeah.
Kuna muda Haji anazungumza typical football ambao sasa kuna wale mashabiki wenye kutuliza ubongo wao wanataka kuzisikia, nao pia anawabeba.
Yeah. Anawabeba.
So yani anajua kucheza, ni kama mchezaji wa draft, kwa hiyo anajua muda huu ngoja nisukume kete yangu fulani, nisukume kete fulani.
Yeah.
So mimi naamini kwenye upande huo yani amefanikiwa. Ndio maana unaona sasa hivi hata hali watu hawazungumzi tena Yanga.
Imetulia.
Yanga sasa wanapata muda wao benchi la ufundi kutengeneza timu vizuri.
Kukaa vizuri.
Zile kelele za mitandaoni zimeisha zote, amezichukua Haji Manara.
Yeah.
So kwenye hilo El Bugatti amefanikiwa sana.
Sawa, tulikuwa tunajaribu kumwangalia kwa karibu hapa Haji Sunday Manara, baba propaganda huyo, akiwa anaweza kuchezesha sana mambo mengi ndani ya soka letu nchini Tanzania. Wewe utakuwa shahidi, Manara toka akiwa Simba alikuwa ni mtu ambaye akiweka ajenda yake inafanikiwa. Tunakumbuka ajenda nyingi sana ambazo alizifanya ndani ya klabu ya Simba kama War in Dar, Wida ilikuja ikafanya vizuri sana, ikaleta impact kubwa na Simba akapata matokeo. Kwa hiyo Haji Manara amekuwa akifanya kazi kubwa kwenye soka letu, na bila shaka mtu kama huyo haipaswi kumpoteza kiaina aina kwenye mpira wetu, tunamhitaji sana. Yes, tukiachana na taarifa hiyo bwana, tunayo pia taarifa juu ya kiwango cha Salum Kihimbwa. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Fountain Gate FC. Kihimbwa amepita klabu nyingi huko nyuma akitokea Mtibwa Sugar, bila shaka ndo klabu ambayo pengine ilimtambulisha kwenye soka la Tanzania. Lakini hapo katikati kama alipotea, msimu huu amerejea kwa aina yake mpaka sasa akitoa assist 4 na kufunga magoli 3, contribution ya magoli 7 katika michezo 11 ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Salum Kihimbwa.
Ni Namba ambazo kwa wachezaji wengi sana hawajazifikisha msimu huu.
Yeah, sure.
Even hata wale kwa wachezaji wa kigeni ambao mara zote wamekuwa wakiimbwa bado hawajafikia kwenye performance ya Kihimbwa.
Wale top class players hawajazifikia.
Unajua ubaya kiepo kwenye football yetu ya Tanzania, tumekuwa pia kuna ile tabia ya kuzungumza kile ambacho watu wanapenda kukisikia sana, lakini kuibua story mpya watu wamekuwa ni waoga.
Watu hawataki,
Yani watu wamekuwa ni kama wanaogopa hivi kwamba hii story nikiongea haitoenda mjini, haina hype, lakini sio kweli.
yes. Nani haitaenda mjini.
Kitu ambacho mimi sikipendi, wachezaji wazawa wakifanya vibaya ndo huwa mara nyingi watu wanawazungumza, yani kila mtu anamwandika, kila mtu anazungumza as if amezaliwa naye yule mchezaji, yani kama anamjua kwa undani sana wachezaji wakifanya vibaya.
Yeah, ndo big story. Story sana
Lakini wachezaji wazawa wakifanya vizuri ni watu wachache sana ambao wanawapa appreciate, wanaozungumza na nini.
Wanakwenda kuwazungumza,
Watu wanasubiri labda mpaka wapate tuzo na ndio watu wataanza sasa kuwazungumza, kitu ambacho sio kizuri.
kusema
Kihimbwa amekuwa na msimu bora sana mpaka dakika hii tunapozungumza.
Yes.
Performance yake ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC inaonekana. Yani mbali, yani achilia mbali hizo namba, lakini kile ambacho pia anakupa uwanjani kimekuwa ni superb sana. Amekuwa ni mchezaji ambaye tunasema ana mchango wa moja kwa moja kwenye kikosi.
Yeah.
Angalia contribution ambayo anafanya, ana goli 3, ana assist 4, contribution ya jumla goli 7.
Oh, 7, yeah.
Lakini angalia kile ambacho anakifanya uwanjani. Amekuwa ni moja kati ya silaha muhimu sana za kocha Mohamed Muya kwenye kikosi cha Fountain Gate FC.
Yes.
Muangalie Kihimbwa yule ambaye tunamzungumzia misimu kadhaa iliyopita na Kihimbwa huyu wa msimu huu.
Huyu hapa.
Kihimbwa msimu huu, moja kati ya vitu, baadhi ya vitu ambavyo mimi binafsi nimeviona vimeongezeka kwenye game yake, kwanza utulivu akiwa uwanjani.
Yes.
Amekuwa ni mchezaji ambaye mara zote anafanya maamuzi sahihi. Lakini pia kitu kingine ni game control. Yaani kuna muda unaona Kihimbwa sasa yeye ndo amekuwa kama DJ. Sasa hivi tutacheza reggae, sasa hivi tucheze singeli, sasa hivi tucheze mziki wa polepole.
Yes.
Yaani anajua ile safu yake ya ushambuliaji inahitaji nini na aichezeshe kwa namna gani.
Aichezeshe vipi?
Lakini kitu kingine kwa Kihimbwa ambacho kimeongezeka ni uthubutu. Unajua ni wachezaji wachache sana kwenye ligi yetu ambao wako tayari kutake 1v1 dhidi ya mpinzani.
Yes.
Yaani wachezaji wengi akishaona amebakiwa na beki basi ata opt kurudi nyuma, apige back pass, apige diagonal. Yaani hana ule uthubutu wa kumface beki moja, beki wawili, apige chenga, afanye shughuli nyingine. Kihimbwa hicho kitu anakuonyesha. So mimi binafsi napenda nione kwanza performance ya Kihimbwa mpaka atakapofika nusu msimu. Atakuwa ni mchezaji ambaye watu wengi watamzungumza. Nafikiri kwa sasa hivi ukizungumza ni vilabu vingi ambavyo vinahitaji mchezaji kama Kihimbwa.
Kama Kihimbwa.
Lakini Fountain Gate FC wanamuhitaji zaidi kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye anaonyesha ubora.
Wanahitaji sana.
Angalia the way anavyolink. Unajua unapozungumza safu ya ushambuliaji ya Fountain, utamzungumzia Kihimbwa, utazungumza mtu kama Abel Kasim, utazungumza kina sijui Selemani Mwalimu, kina Mohamed Mkonani, ina wachezaji wengi sana. Lakini uzuri wote kocha Mohamed Muya ameweza kuwatengenezea chemistry.
Yes.
Yaani okay, Selemani Mwalimu hayupo lakini akiwepo Mkono unaona wachezaji timu bado inacheza. Sijui pale mbele akikaa Edgar William unaona timu bado ina flow. Then likes of kina Kihimbwa, kina Abel Kasim wanaongeza ubora mkubwa sana. So mimi naamini mpaka sasa hivi Kihimbwa amekuwa na top performance sana.
Yes, sawa. Tulikuwa tunajaribu kumwangalia huyu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Fountain Gate FC Salum Kihimbwa ambaye amekuwa bora sana katika msimu huu. Katika michezo takriban 11 amefunga goli 3 akiassist goli 4, na yeye ndio ambaye miongoni mwa wachezaji watatu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambao wametop kwenye assist, akiungana na Jean Charles Ahoua na pamoja na Faisal Salum na pamoja na yeye Salum Kihimbwa ambaye ameshatoa assist 4 na kufunga magoli 3. Performance nzuri sana kwake msimu huu, na bila shaka tunaweza tukatarajia makubwa zaidi kadri ambavyo msimu unazidi kwenda. Sasa tutoke huko twende katika anga za kimataifa. Kimataifa bana, leo kubwa zaidi tutakwenda kuangazia klabu ya TP Mazembe, kunguru weusi hawa kutoka pale Lubumbashi, Kongo. Bwana, TP Mazembe mpaka dakika hii wakati tunajiandaa kwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho, mpaka sasa hivi hawana venue ya kuchezea michezo yao, bado hawajapangiwa tarehe ya michezo yao. Ni kama kuna mvutano kati ya CAF na wao juu ya wapi wanapaswa kuchezea michezo yao, kati ya Kinshasa au Lubumbashi. TP Mazembe wao wanataka wacheze Lubumbashi.
Naamini TP wanaamini kule labda ndo kuna ngome yao kubwa, ndo uwanja wao wa nyumbani ambao wameshauzoea.
Yeah.
Na unajua Afrika bado kuna issue za goli la ugenini, na yaani japokuwa hata kienda Kinshasa bado hiyo goli la ugenini litakuwepo.
Litakuwepo.
Lakini wao wanaamini sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Tumeona hapa Young Africans katoka zake Chamazi kamia yake, yani pia naye anaamini kwenye masuala ya uwanja kama haya. So ukija kuangalia CAF wanalinda maslahi ya football nzima ya Afrika. Wanaamini kule bado hali ya usalama haiko shwari.
Yes, of course, ile
Lakini TP wao wanasema hali ya usalama iko shwari.
iko sawa.
Kwa hiyo ni kama kuna Mashindano tu ya nani mwenye nguvu kuliko nani. Lakini always mimi nasema hakuna mtu aliyewahi kushindana na mamlaka alafu yeye akashinda.
Akashinda.
Yani always mamlaka yanakuwa yana nguvu. So ni kitu tu kidogo sana ambacho wanabidi wakifanye TP, wakubali wasogee, watoke Lubumbashi waende mjini pale Kinshasa, waka play games, vitu vingine vile. Yani sioni hoja kubwa ya wao ambao wanaiweka.
Hofu ambayo wanayo TP Mazembe kucheza Kinshasa ni sehemu ambayo wanaamini hawana mahusiano mazuri na watu wa pale. Wanaamini, unajua Kongo kidogo wenzetu kuna mambo unajua issue za politics na Moses Katumbi pia.
Politics.
Moses Katumbi pia alikuwa ni mtu wa politics.
Kwa ni mtu wa kisiasa sana.
Kwa hiyo sasa hii miji miwili kutoka Lubumbashi kwenda Kinshasa wanahisi kama kutakuwa na hujuma, pengine Kinshasa itasapoti sana wageni kuliko wao ambao ni pia ni wa Kongo. Kwa hiyo wana hofu hiyo.
Mimi naamini kwenye issue ya support na nini huenda ikawa hivyo ambavyo wao wanahisi TP, lakini unajua mashabiki wako jukwaani, hawaingii kwenye pitch. Yes, mashabiki kuna namna ambavyo wanachagiza tu. Tunasema shabiki ni mchezaji wa 12, lakini mashabiki wanachagiza tu kile ambacho wanashangilia na nini. Kikubwa TP wao wa focus kwenye kujenga plan za ndani ya uwanja. Unajua, okay, tuseme labda Madrid labda watoke kule Santiago Bernabeu, alafu waje kucheza labda na TP Mazembe kwenye uwanja wote wanaotaka, iwe ni Kinshasa uwe ni uko Lubumbashi, nani ambaye ataondoka na ushindi? Kwa asilimia kubwa lazima utampa Madrid kwa sababu ubora wao ndani ya kiwanja ndio unajielezea. Issue ya mashabiki inakuja baadaye. Yaani mashabiki ni boresha vizuri timu yako, boresha vizuri benchi lako la ufundi, tengeneza squad nzuri, alafu mashabiki ndo wanakuja. Lakini uwe na timu mbovu, uwe na benchi zuri la ufundi, yani uwe na benchi la ufundi ambalo haliko sawa, uwe na wachezaji ambao ni wengi ni average player, alafu utegemee mashabiki ndo watabadilisha vitu, no. Yaani mashabiki wao wako pale kushabikia kile ambacho tayari kilishatengenezwa.
Okay. Yes, sawa, ni kufika hapo tumekuwa tumefika tamati katika Sports Recap katika siku hii ya leo, tukimaliza na taarifa kutoka pale Congo DR, tukiwaangazia hawa kunguru weusi ambao mpaka sasa mambo yamekuwa magumu juu ya wapi watakwenda kucheza michezo yao ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu hao pia wapo kwenye kundi moja na Young Africans katika hatua ya makundi. Kwa hiyo mvutano bila shaka mpaka sasa ni mkubwa, na pengine watapata tu ufumbuzi. CAF watajaribu kupata ufumbuzi na kuona namna gani wanaweza kumaliza. Ni kusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usiache kusubscribe.